Tumehama geti baada ya kutoka geti la upande wa kwanza na ni geti la upande wa pili, na kama unavyoona mashabiki wakiwa wanajongea mdogo mdogo. Rangi ambazo zimetawala hapa ni rangi ya njano na kijani. Kama unavyoona watu wamependeza kweli kweli. Dada amependeza na uzi wake wa njano, yuko tayari kwa ajili ya mchezo, lakini pia wako mashabiki wengine nao pia wamependeza na uzi wao. Hapa hakuna ubaguzi, mtu yeyote yule ambaye anahisi kwamba yeye anaweza kuja kuwa miongoni mwa mchezo wa leo anakuja uwanjani hapa. Hata jezi ya Coastal Union pia tunaiona hapa. Kumbuka Coast hawachezi hapa, lakini umeona jamaa ameweka jezi yake ya Coast kwa maana kwamba mpira unatuleta karibu, mpira unatuleta sehemu moja. Mashabiki ni wengi kweli kweli. Tunajiuliza, je, dimba la Jamhuri Dodoma leo itaweza kumeza watu wote hawa, kuhakikisha kwamba watu wote wataingia uwanjani na kushuhudia mechi ambayo inakwenda kuchezwa muda si mrefu kutoka hivi sasa. Tusubiri kuona, lakini hali ya uwanja kama ambavyo nimekwambia hapa watu ni wengi kweli kweli, watu wametokea, watu wamejitokeza. Pengine ni kwa sababu ya Christmas kwamba leo watu wengi hawajaenda kwenye majukumu yao ya kazi, na kama ambavyo unafahamu kwamba masuala ya ulinzi, masuala ya kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama, na nyuma yangu huko ni gari ya zimamoto, gari ya usalama, kuhakikisha kwamba kama ikitokea mambo yoyote ya kiajali basi watu wanaweza kupata jambo la uokozi. Sawa sawa, mimi naendelea kukupatia kile ambacho kinaonekana hapa nje ya dimba la Jamhuri. Nimekwambia gari la zimamoto lile, na kama unavyoona maaskari wamejipanga kuhakikisha kwamba kama ikitokea jambo lolote ambalo linahitajika gari kufanya kazi na lenyewe liko sawa sawa kabisa kwa ajili ya kusaidia watu ambao watakuwa wamepata majanga. Kila mmoja ambaye yuko hapa anatimiza majukumu yake. Kama unaona biashara ya jezi na yenyewe pia iko sehemu ya hapa. Kila mmoja na tenti amening'iniza jezi yake kwa ajili ya kufanya biashara, kujiingiza kipato cha kila siku. Tenti liko kushoto, kuna kupangaji wa kule kulia pia kuna tenti, lakini pia mashabiki kama unavyoona jamaa anakwambia anachinjwa mtu, anachinjwa mtu kama unavyoona. Sawa, ni hapa katika dimba la Jamhuri. Kumbuka sisi pia timu ya Manara TV tumesafiri umbali mrefu kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma kuhakikisha kwamba burudani hii unaipata kama ambavyo vile imepangwa. Haubaguzi hakuna hapa. Chochote kile ambacho kinatokea hapa sisi tunakuletea. Unatazama mwenyewe. Hata mashabiki wa Ubaya Ubwela, kwa maana mashabiki wa Simba nao wako hapa kuhakikisha kwamba Yanga leo nini ambacho kinakwenda kuwakuta. Wao wanasema ubaya tu wakute Yanga kwa sababu wanahitaji alama tatu ziende kwa Dodoma Jiji ili kuona kwamba je, msimu huu unaweza ukawa msimu wa mnyama kurejesha ile kitu ambacho kimepotea. Mashabiki kama unavyoona hapa wana hamu kweli kweli. Sijajua nini ambacho kimekwamisha hapa, pengine ni swala la ticket ama ni nini, watakuwa wanajua zaidi. Lakini kama ambavyo nimekwambia foleni ni kubwa kweli kweli, watu ni wengi kweli kweli, na kama ambavyo unaendelea kutazama hata kule mbele pia ni geti la kuingia mashabiki na wenyewe pia wamejitokeza. Bwana, unayemtazama mbele yako hapa ni mzee wa Zengwe D7 David Felicia, niko na mtu mbaya nyuma ya kamera, ndugu yangu Stani kutoka Manara TV. Nasema asante, endelea kutufuatilia mpaka mwisho wa game hapa katika dimba la Jamhuri Dodoma. Kumbuka Dodoma Jiji FC dhidi ya Young Africans. Asante.